Al Huda, mwongozo wa jamii.
Allahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala salamu zimwendee mwalimu wa umma Mtume Muhammad na ali zake na masahaba zake na wote watakaofuata mwenendo wake na twende kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allah tunamuomba tuweke miongoni mwa hao insha Allah. Wakina mama, mada nimepewa umuhimu wa mama katika Uislamu. Hii mada sina shaka kila mmoja, si mimi, si ndugu zangu hapa, si nyie kama wakina mama, anaweza mtu kila mmoja akadondoa ya kwake umuhimu wa mama katika Uislamu. Mama ana umuhimu huu, ana umuhimu huu, ana nani hivi. Ni umuhimu ambao haufichikamane, umuhimu wa mama katika Uislamu. Huyu mama bila shaka sote tunakubaliana ni kiungo muhimu sana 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 ndani ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atuhuishe tukiwa Waislamu na atufishe tumesimama vizuri katika Uislamu, na atufufue siku ya Kiyama na kundi la ndugu zetu waliotangulia wakiwa Waislamu. Umuhimu wa mama katika nini? Katika Uislamu. Huyu mama muhimu, lakini umuhimu wake unapatikana wakati gani? Wakati huyu mama atajitambua. Wakati huyu mama atajitambua, atajijua yeye ni kiungo muhimu. Suali, anajijua hivyo kama yeye ni muhimu? Ajitambue. Huyu mama atapojitambua, jamii, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla itatembea, kwa sababu atajisimama yeko, anajijua mimi Muislamu, na Uislamu unatazama kwa jicho la umuhimu sana, nina nafasi kubwa na mchango wangu lazima ndani ya Uislamu. Hivyo huyu mama amejitambua, akijitambua jamii itanusa kwake faida, jamii itavuna kwake matunda. Mama atapokuwa amejitambua umuhimu wake ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Na kubwa zaidi, dada yangu, mama yangu mpendwa, umuhimu wa mama katika Uislamu baada ya kuwa amejitambua, hii kujitambua inamsaidia au kujitambua inakuwa imejengeka ndani ya kitu kimoja, manake anakuwa ni mama kwa kiasi fulani ana msimamo, yuko kwenye msimamo wa dini yake. Wakina mama, dada zangu, msimamo katika dini, usiwe ni yule mama Alhamisi ana rangi hii na Alhamisi hiyo hiyo jioni ana rangi nyingine. Unakutana naye Ijumaa, ukutana naye Jumamosi, waweza kuanza kujiuliza huu ndiye fulani tulikuwa naye Ijumaa, ndio huyo huyo? Hapana, kaa kwenye msimamo. Amantu billahi thumma istaqim, nimemwamini Allah kisha kaa kwenye msimamo. Ukikaa kwenye msimamo wa dini yako, umuhimu wako jamii itauona, jamii itapata faida na ule umuhimu wa mama katika nini? Katika Uislamu. Hii dunia mama zangu, dada zangu, ni hii dunia, lakini tunakwenda tunapishana, tunakwenda tunapita. Masjidi tumo ndani yake inaitwa masjidi gani? Alwalidain, manake msikiti wa wazazi wawili, ndio jina la msikiti, ndio jina la msikiti. Mpaka leo inatambulika. Mtu ukisema Masjidul Walidain, labda kuna mtu hata akiwa dai au shekhe hajafahamu msikiti gani huo, lakini ukimwambia kwa almarhum Sheikh Abu, mtu anafika anafahamu, sawa, Mtakura kwa shekha pale napajua. Yupo wapi mzee wetu Sheikh Abu? Tayari aliondoka. Unaona, msikiti huu unajulikana kwa jina la jina lake. Mwenyezi Mungu amweke pema. Tumerithi kwake nyingi faida, tumepata kwake nyingi nasaha, na mara kwa mara ninazungumza tatizo liliomo ndani ya COMIBU kwa sasa, huwa ninasema masikini, kama yule mzee angekuwepo labda lingekuwa limetatulika mwenye muda mfupi. Alikuwa ni mzee anaitwa au anajulikana kwa sifa strategy, maana yuko na strategy za namna ya kutatua tatizo. Lakini qadara Allah wa mashaa faal, Amepanga Mwenyezi Mungu, halaumiwe Mwenyezi Mungu kwa mipango yake. Msikiti wa Sheikh Abu hayupo, ametangulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si alikuwa na mipango, alikuwa na mipango bila shaka, na mingine mingi labda alikuwa hajaitekeleza kwa maendeleo ya masjidi, maendeleo ya masjid, labda nitafanya halaka hizi, nitalea vijana hivi, nitapeleka hivi, nitanani hivi, lakini Mwenyezi Mungu anakuwa we unapanga, Allah anapanga, na hayawi ila yale amepanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya dhuhuri leo, mzee wetu mwingine, mzee Juma Gilbert, si tunakwenda kumzika. Akisimama, simama kwenye msimamo. Hii dunia Sheikh haitufanye kuwa ni watu Alhamisi tuna msimamo, Ijumaa tuna msimamo. Hapana, kaa kwenye msimamo, tunakwenda kumzika. Shekhe, mandugu zangu hapa hakuna kitu kinatisha. Mi mwenyewe huwa natizama naona subhanallah, hii kitu kinatisha, sijui kama wengine wanakiona. Siku ya kwanza au usiku wa kwanza mtu anaingia kaburini ndani ya mwanandani, wewe unajua ndani yake nzito sana Sheikh, nzito sana. Wakati umekuweka sawa sawa mwenye mwanandani, wamefunika mbao na kadhalika na hivyo, katika siku yako ya kwanza. Ya laita kama ingekuwa kuwekwa mle ule usingizi tumemnani maiti hivyo, ataamshwa kiama kimesimama. Lakini kuamshwa tena mle baada ya ndugu zako kuondoka, unaamshwa mle. Subhanallah, Shekhe, tatizo. Tukae kwenye msimamo, mama ajitambue umuhimu wake. Akijitambua umuhimu wake, jamii itafanya nini? Kama nimevyosema, jamii itavuna kwake matunda, jamii itavuna kwake faida, maanake ajitambua. Na kujitambua usipachukue kwenye vitu vingi sana, hapana. Ni wewe tu simama vizuri kwenye Uislamu, muheshimishe Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye nani yoyote ile, nani na Allah ake mimi Allah, kwenye msimamo wowote ule, kwenye kheri, kwenye shari, kwenye misukosuko, mitihani, huko na Allah. Ukishikamana na Allah, Allah hakutupi, Allah hatokuachilia. Taarraf ila Allah fi raha yaarifka fi shida, mtambulishe, mjue Mwenyezi Mungu, mkumbuke Allah wakati wa raha, mambo yanafunguka. Jitupe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku sio Ijumaa, Ijumaa mosi inakuja na yake, Jumapili inakuja na yake. Hii raha unajitupe kwa Allah. Mwenyezi Mungu itafikia mabadiliko kwenye shida, atajitupa kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala, takujua Allah. Kwa hiyo mtu inabidi anakuwa na nini? Anakuwa na msimamo, na msimamo mzuri au kichwa cha msimamo ni yeye anasimama vizuri kwenye Uislamu wake, anamnani Allah Subhanahu wa Ta'ala, haoni ila Allah. Akimshika Allah vizuri, Mwenyezi Mungu anambeba, Mungu anambeba. Mama lije na tatizo lije linalingana kiasi gani, na hivyo uongo litafunguka, tafunguka. Huyu ni mja mzuri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tizama ni kuonyeshe hiyo kwa mifano ya watu wamepita katika hii dunia, katika hii dunia. Na inapendeza mtu mke kajifungua, mtoto gani? Binti. Chukua majina hayo, majina yenye rekodi nzuri. Ukiwasoma hao mwenye vitabu, unakaa na kitabu, labda unaweza kushtushwa, nimejikuta machozi yanatoka, manake karatasi inadondoka chozi. Maki unaona watu walitumika na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumika na Allah. Binti ya mzee ambaye ni kigogo katika mji wa Maka, Mkuraishi wa kuiva sawa sawa, inaitwa nyumba kubwa kwa lugha ya leo. Binti wa ndani ya hiyo nyumba ni binti ya nani? Binti ya mzee anaitwa Abu Sufyan. Huyu mama anaitwa Ramla radhiyallahu anha. Ramla, Allahu akbar, radhiyallahu anha. Ramla binti ya Abu Sufyan. Lakini Abu Sufyan nyumbani, mazingira nyumbani ndiyo kigogo wa makafiri zama hizo, Abu Sufyan. Ramla ameolewa na mme wake anaitwa Ubaidullah ibn Jahsh. Huyu kijana Ubaidullah ibn Jahsh, Uislamu ndio unakuja na Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anaingiza nuru ya Uislamu kwa binti ya Abu Sufyan.
Kule nyumbani kwake Ubaidullah na Ramla wanajikuta wamenani ndani ya Uislamu. Lakini baba mkwe na baba mzazi wa Ramla ndiye adui mkubwa wa Uislamu wakati huo. Ramla Muislamu, maudhi yamezidi, Waislamu wananyanyaswa, Waislamu hawana amani, bado nguvu yao ndogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayaona maudhi namna anavyonyanyasa. Anakaa Mtume ndani, anakuja mtu wa nyumbani anamwambia Rasulullah, mlangoni kuna maajabu. Kuna nini mlangoni? Njoo ujionee, anatushinda kueleza. Mtume anatoka anatazama, subhanallah, mbele ya mlango ni vijana, kijana ambaye anaitwa Khabbab ibn al-Arat, manake amepigwa pasi wanavyosema katika sira, kupigwa pasi kwa ajili ya Uislamu. Bati linawekwa ndani ya moto mpaka linawiva, linageuka kama kaa la moto, na ni bati hilo. Kisha amevuliwa nguo yake, anapitishwa lile bati kwenye ngozi, linakwenda linaondoka na ngozi, moshi unatoka. Khabbab ibn al-Arat, kijana mwili umeharibika. Wanamwacha hapo breki ya kwanza kumlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio anaambiwa Mtume, mlangoni kuna mtu ni hatari sana. Mtume anatoka anatazama, mzee mwenye huruma, machozi yanamtoka. Khabbab anamwambia Rasulullah, nimechokuja kuomba, toa amri tupambane na hawa jamaa, tusijali uchache wetu, toa amri, tutateseka hivi mpaka lini? Mtume anamwambia sabran fa inni lam umar biqitali, subirini, sijaamrishwa vita, subirini. Maudhi yamezidi. Mtume anaona suluhisho sasa, masahaba wangu ondokeni, nendeni Habasha kule Ethiopia, nendeni kule, hapa maudhi yamezidi na hatujawa na nguvu, hatujaamrishwa vita, nendeni Habasha. Wanaondoka wanakwenda Habasha, Ethiopia. Katika msafara wao kwenda Ethiopia, na hili kwenda tunalipatia faida, wamo wa mama umu labda kisha safiri anaitwa Hajati, amekwisha kwenda, ndege linatua Addis Ababa Ethiopia, na baadaye mahaji na mahajati watapanda ndege ndio wanakwenda Jeddah. Tizama masaa ndege linatembea na spidi yake, muda linamaliza angani Addis Ababa Jeddah. Hayo masafa ndege inapiga nani hiyo, watu wamepapiga mguu shekhe. Unaona, wanatoka Maka wanakwenda Ethiopia mguu, mimba zimeanguka njiani kwa mwendo, wanakimbia na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ramla na mume wake Ubaidullah wamo ndani ya msafara wa kwenda Habasha, wanakimbia na imani shahada kwenda Habasha. Baba kigogo wa makafiri Abu Sufyan amebaki Maka, watu wamegawika kwa ajili ya dini. Tayari wamefika wapi? Wamefika Habasha. Huyu mama anakabiliwa na mtihani wa kwanza, amelala akaona ndoto mwenye usingizi. Ndoto anaiona, akaona mume wake Ubaidullah amezama ndani ya bahari lenye rindi kubwa sana. Bahari lina giza chini, lina kina kirefu sana cha rindi. Ubaidullah amezama ndani ya rindi la maji. Ndoto inatisha. Wamekaa hapo watu wanasumbuka na hivyo na nini, ghafla wanamuona Ubaidullah anatoka ndani ya ile rindi, lakini hali yake mbaya sana, mbaya sana. Ramla akafungua macho akaona, nilikuwa naota, lakini anafungua macho na kelele, yuko anahema, subhanallah, anashtuka, kumbe ilikuwa ni ndoto, kwa ni ndoto. Tayari yuko anahema, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na adabu zile za ndoto mbaya zinatekelezwa. Akakaa hivi. Hapajapita muda, tafsiri ya ndoto inajitokeza sasa hivi, manake macho kwa macho anamuona mme wake Ubaidullah anakuja, manake anaandika zero, kalewa vibaya sana pombe za Habasha. Yule sahaba alitoka Maka, Muislamu, kalewa sana. Ramla anatazama Ubaidullah, anta Ubaidullah, ni wewe? Macho yangu hivi yanaona hakika ni wewe. Ubaidullah tabani, konda inatoka pombe. Ramla machozi yanamtoka, sema mtihani, mtihani.
Amekaa hivyo, pombe zimekwisha. Yule mume anamwita, anamwambia, kule nyuma ningefanya ungesema labda ni hizo pombe nimelewa, lakini nayafanya sasa nina akili timamu. Mambo mawili. Jambo la kwanza, chagua moja kati ya mawili, talaka. Unaona, we kuachika urudi kwa baba yako, talaka. Kwa sababu msimamo wangu siwezi kuwa na msimamo na wewe, nimeona msimamo mwingine mzuri, aona mtu kupotea. Kwa hiyo kuachika urudi kwa baba yako. Ramla anamwambia sema la pili. La pili ni we kuachana na hiyo dini uingie kwenye unasara. Maana utoke uingie kwenye unasara. Mi mwenyewe unaniona sasa hivi nimetoka kwenye hiyo dini, ndo dini yangu hiyo unasara. Huyo ni Ubaidullah, mme wa Ramla. Ramla anatazama akasema, ama la kwanza talaka, hilo ndilo ninaweza kuchagua, hilo la talaka ndilo ninaweza kuchagua, lakini kuwa mnaswara hilo sahau. Unaona mama amejitambua, anajua imani yake, anajua heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu kijana anamwambia talaka, wewe hukumbuki kama baba yako kule, ili unakatala unasara, unakwenda kwenye nani tofauti kabisa na hiyo imani yako, utakwenda kwa baba yako huko. Ramla anamwambia kule kwa baba siendi, nitabakia nazungukia hapa hapa Habasha, nachunga imani yangu. Talaka. Hao watu wawili wameachana. Ramla amekaa Habasha na masikitiko makubwa, nchi ya ugeni na msiba huu ambao umemkuta, ndio ile ndoto anaiona Ubaidullah amezama ndani ya ringi la bahari, halafu akatoka ghafla na hali mbaya sana, anayaona haya. Ramla akakaa maisha magumu, anavumilia yale yametokea masahaba na nini na Imam Makuraishi kuja kuwaomba wale masahaba Habasha na nini, haya yamepita, wanaishi hivyo kwenye maisha yao ya nini kule Habasha. Allahu akbar. Lakini huyu mama ukinani historia, kilichomsaidia hajamtupa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hayo matatizo. Yuko na Allah, Mwenyezi Mungu Mola wangu, nchi ya kigeni, tumo ugenini, yule ambaye ningechegama kwake akaniziwia nisianguke, ndio huyo amekwenda hivyo. Mungu wangu usiyechukuliwa na kusinzia wala kulala, usinitupe. Anamwelekea Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Amejitambua huyu mama kama yeye ni nani, yeye Muislamu, anapashwa kusimama Kiislamu. Siku zinakwenda, muache Mwenyezi Mungu atajibu tatizo. Siku zinakwenda, inakuja faraja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuja bushra. Kuna watu, mfalme wa pale Habasha anaitwa Mzee Najashi, alikuwa na wafanyakazi mbalimbali. Miongoni mwa wafanyakazi wamo wa mama wanatumika kwa mfalme. Kulikuwa mama katika wa mama ndio mkono wa kulia wa Mzee Najashi, unaona, wanaitwa wasifa, manake khadimatuhu alkhassa, mfanyakazi wa Najashi ule hasa kabisa, wafunga fungua karibu Najashi. Najashi anamwita huyu mama akamtuma, nenda kwa mtu au mama katika hawa mama wageni anaitwa Ramla, nenda kwa Ramla mwambie ujumbe kutoka kwangu mimi. Peleka ujumbe huo, ukifika mwambie innal malik yuhayyiki, mfalme anakutolea salamu, mfalme anakutolea salamu. Wayaqulu laki, na anasema kukwambia inna Muhammadan rasulallah qad khatabaki linafsihi. Ana faraja, Muhammad mtume wa Mungu amekuchumbia, manake ameomba posa kwako, anakutaka Muhammad kuwa mke wake. Ramla ametoka kuwa mke wa nani? Ubaidullah. Wameachana katika mazingira mazito na magumu sana.
Tizama alivyojikita kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu analeta mbora wa viumbe wote ulimwenguni, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Habari tayari mtume wetu imepata habari ya yale ambayo wafuasi wake, watu wake yanaendelea kule Habasha. Mtume anaweka mguu, ninachumbia Ramla. Kwa kuwa niko mbali na Habasha, akatuma awakilishwe na nani? Na Najashi. Najashi anamwagiza mama katika ofisi yake, nenda kwa Ramla, mwambie Muhammad mtume wa Mungu amekuchumbia, yeye anakutaka kama mke wake. Wa innahu ba'atha ilaihi kitaban, na Muhammad huyo amemtumia Najashi, manake kamtumia Najashi ujumbe wakalahu fihi, amemwakilisha Najashi kusimamia mambo yote ya ndoa yake Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bi ayaqida lahu alayki, amemwakilisha Najashi asimamie mambo yake kumfungia ndoa kwako wewe. Unaona, mama anafikisha ujumbe kwa Ramla, fawakili anki man tashain, unachotakiwa sasa na wewe wakilisha hapa Habasha yule ambaye utamteua wewe ili akuwe mbele katika ndoa yako. Huu ni ujumbe unatoka ikulu ya Najashi. Subhanallah. Huyu mama Ramla, historia inafahamisha baada ya kupata huyo ujumbe, machozi yanamtoka. Cha kwanza alianguka chini sajida, akamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza kamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala sajida. Unaona, tapata mafunzo maana mama ajitambue kama yeye Muislamu, umuhimu wake utaonekana. Pamekuja faraja na jambo lizuri, nafsi inalipenda. Subhanallah, akaona wa kwanza wa kumshukuru na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mama anaanguka chini, anamsujudia Allah. Ramla uso uko chini, machozi yanamtoka, anashindwa kuelewa akili yake namna gani Mwenyezi Mungu amemletea faraja, anamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mamangu, dada yangu, kaa kwenye msimamo, kaa kwenye msimamo wa Uislamu. Wewe ni Muislamu, jitambue. Ukikaa kwenye msimamo, umma unaiona faida ya yule mama wa Kiislamu, mama wa Kiislamu. Ondoka katika lile timu, leo inazua jambo, kesho inaamka na hili, kesho kutwa panakuja lile. Ni yule yule mama na jilbabi zake na nini anayafanya hayo. Ondoka kwenye hayo, kaa kwenye msimamo. Hivi ni vitu vyangu, alhamdulillah, vinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hivi ni tofauti na mimi. Mtu anaviacha anakuwa mbali. Unaona, huu ndio msimamo, huu ndio msimamo. Faraja imekuja, sajda. Leo akina mama nyie, na sidhani kama wenye hizo tabia wamo humu msikitini, sidhani. Unaona, kumevuma kitu leo, unakuta stati za watu kwenye simu zinatitia, unaona maujumbe na nani mbalimbali. Unamuona yule mama ikifikia ile jilbabi hakuna shekhe, hakuna michoro, mikono yote imechorwa vizuri sana, menani hivyo, ndio profile, ndio stati na nini. Subhanallah, mama nini dadangu, anakwambia anniversary yangu siku nilizaliwa. Hicho kitu kimevuma sana ndani ya jamii, siku nilizaliwa, siku nilizaliwa. Mama na wewe huoni kwenyewe umri umefikia, ukitawadha udhu labda uso unakawia kukauka maji kwa sababu ngozi ilikwisha kokotana, haijikamui tena maji, bado huko mwanniversary siku nilozaliwa. Hizo siku umemaliza, umechukua na nini baada ya kuzaliwa hiyo miaka yako labda 45 50, jiulize swala, umekwisha itumikia nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hiyo siku uko na siku nilozaliwa, toka kuzaliwa mpaka hapo uko nayafanya hayo, umekwisha tumika kitu gani kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala? Amna, amna. Kwa sijida ya shukr, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alivyonyanyuka hapo, Allahu akbar, anatoka kwenye sijida, macho yamejaa machozi, anamtazama mjumbe wa Najashi, mama mwenzake. Ramla alichokifanya, alivua hereni zake, kavua mikufu yake shingoni, Alikuwa mama anajua kujipamba, kavua sijui vikomo vyake vya thamani vyote, akanani akamwambia toka niikalie, faraja inanijia. Allah akapendelea faraja, mjumbe awe ni wewe. Sioni ujumbe nimekushasikia kunifariji na mzuri kama huo ambao umeniletea. Zawadi yako peleka hii. Katoa vitu mwilini, mapambo, kampa yule mama. Mama yule kakusanya, anaondoka. Lakini kabla ya kuondoka anamwambia pia Muhammad amemwakilisha Najashi, na we unaomba uwakilishe yule ambaye utataka wewe hapa, ili jambo hilo likamilike. Unaona, Ramla anafahamisha, anasema laqad wakaltu anni Khalida ibn Sa'id ibn al-As, nimemwakilisha anichukulie nafasi huyu sahaba Khalid. Unaona, Khalid ibn Sa'id ibn al-As huyu ndio achukue nafasi yangu. Fahuwa aqrabu nnasi ilai, huyo ni katika watu wa karibu yangu sana hapa Habasha. Huyo ndio anani. Ndoa inafanyika, Najashi kwa niaba anamuoea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalid yupo hapo kwenye nani kumsimamia Ramla. Tayari Ramla mke wa Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Siku zimefikia, Najashi anafungasha mambo mbalimbali wa mama katika wakeze Najashi na wengine, anawaambia tafuteni ether, manake perfume zile za Habasha za hali ya juu mbalimbali, mfungieni, mfungashieni Ramla. Anakwenda kwa mume wake Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unaona kwenye nani inatoka. Mwenyezi Mungu ameleta wimbi la tatizo kama mtihani. Ramla akashinda lile tatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile inna ma'al usri yusra, pamoja na mazito mepesi yanakuja, akaleta wepesi. Ramla ndio akawa mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia mashekhe hapa, ndugu zangu, wanasema wa an Ummi Habiba, hadithi kutoka kwa Ummi Habiba, ndiyo huyo Ramla, ni huyo ametuhifadhia na dini yetu. Hadithi kadhaa unakuta ni yeye kapokea Ramla Umma Habiba radhiallahu anha. Katika mama zetu watukufu na waheshimiwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ramla. Hadithi ndani ya Sahihi Muslim na wapokezi wengine wa hadithi Nasai, Abu Daud, unakuta imenaniwa an Ummi Habiba. Ametuletea kitu gani kwenye mida kama hii? Tofauti ilivyokuja, sawa, sunna za kablia na baadia. Unaona, kabla ya sala na baada ya sala ni upokezi mbili tu. Mmoja inasema kabla ya sala na baada ya sala kuna rakaa 10 kwa siku yako yote nzima. Upokezi mwingine unasema kabla ya sala 5 na baada ya sala kuna rakaa 12 kwa siku yote nzima. Huo wa rakaa 12 utamkuta ni huyu Ramla Umm Habiba radhiallahu anha. Allahu akbar. Jamali, nikisimama nikaswali labda tofauti na mtu amevyozoea, shehe, mbona umeswali 4 hapo? Nimeswali 4, hadithi ya mamangu Ummu Habiba, amepokea hadithi sahihi, anatetea dini yetu, ndio akaweka. Nimeona kwa mtume mume wangu sallallahu alaihi wasallam rakaa 2 kabla alfajiri, rakaa 4 kabla ya dhuhuri, zimekuwa ngapi? 6. Rakaa 2 baada ya dhuhuri zimekuwa ngapi? 8. Asri kabla na baada sijaona, maghribi baadaye nikaona 2, zimekuwa 10. Aisha baadaye nikaona 2, zimekuwa 12. Ni Ramla Umm Habiba, Mwenyezi Mungu amridhie. Faraja. Kwa hiyo kikubwa mtu kukaa kwenye msimamo, kuwa na msimamo. Hii dunia ni kufumba na kufumbua, tunaondoka shi. Tumuokope na kumheshimu Mola wetu. Mimi ninamwita teknisie wa hali ya juu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye na hii meza niko hapa, anakaa na jua sawa. Shekhe wangu hapa ndo ataondoka mbele, kisha atafata Sheikh Katamara, alafu atafata Sheikh Shakur, Jamali atachelewa kidogo. Unaona hali inakwenda.
Kwa hiyo unakuta ni nani? Mwenyezi Mungu anajua hata mipangilio itavyoondoka na kwenda nafatana, huyu atamzika yule na yule atamzika huyu na yule atakwenda. Msimamo manake mama ajitambue, akijitambua ule umuhimu wake utaonekana. Al-ummu tasna'u umma, mama ndiyo anajenga jamii, anajenga jamii. Akiwa mama sawasawa amejitambua, atazalisha jamii nzima, umma utakuwa uko sawa na salama, kwa sababu umetoka kwa mama ambaye anafanya nini? Mama anajitambua kuwa mimi ni kiungo muhimu. Uislamu unapaswa kuona mchango wangu kama kiungo muhimu. Kwa hiyo mama yangu, dada yangu, achana na dunia vile inaleta ina nani hivyo inakwenda, vitaendelea kuja na nani hivyo. Chukua msimamo, kaa sawasawa na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye msimamo mzuri. Pumzi ikifunga unaondoka zako salama, ikifunga unaondoka salama. Upuuzi wa hayo nimezungumza na nini, miaka 45 anniversary ya kuzaliwa, ndo siku nilizaliwa, ndo nini hivyo. Sheikh, miaka 45 una nani nayo hivyo eh? Ndani ya historia ukiwatazama, yuko kijana katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefishwa umri wake wa kuishi duniani, ameishi miaka 37. Miaka 37 ndio ameishi. Unaona amefishwa bado sasa ndo kijana anawiva, miaka 37 katika masahaba. Unaona amesilimu kuingia ndani ya Uislamu ana miaka 31. Ana miaka 31. Maana inafika inaeleweka kihesabu, huyu ameishi ndani ya Uislamu miaka mingapi? 6. Ndani ya Uislamu miaka 6. Sawa. Silimu miaka 31. 37 anamuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika vita ya Khandaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anatoa maamuzi na huyo kijana akiwemo. Sawa, masahaba amejeruhiwa na nini na hivyo, Mtume ananania anawaambia, ile timu la hawa wamejeruhiwa, nataka nione vitanda vyao msikitini, wataugulia msikitini ili niwe na ukaribu wa kujua hali zao. Hao wamepelekwa kwenda kuugulia msikitini, yumo yemo huyo kijana msikitini. Damu, mwili umetoboka, damu zinadondoka msikitini. Na ndio wanazoni wa fiqhi wa kanani hapo, damu ya donda ni najisi au sio najisi? Wengi wakaenda sio najisi. Dalili, damu ya masahaba iliroanisha msikiti, na Mtume hajasema safisheni kwa sababu najisi na nini, hapana. Lakini wakisafisha mimbabi nadhafa, katika mlango wa usafi, wala si kwamba najisi. Kwa hiyo yumo huyo sahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashughulika kuja kuwajulia hali na kadhalika, na hivyo anakwenda hivyo, unaona msikitini. Lakini kijana alijeruhiwa, kaumia vibaya sana, matundu katika mwili, wanakaa wanajua ni kesho ni hivi, kesho hivi, kijana hiyo, unaona. Ghafla Mtume sallam analetewa habari, kijana kafanya nini? Kijana kafishwa, amemwitika Allah subhanahu wa ta'ala, amefishwa. Masahaba wanafahamishwa, wanasema hatujamuona mtume wetu anashughulikia jinaza au maiti ya mtu wake amefishwa kama gisi alivyokimbia na kasi alikuwa nayo kwa huyo kijana. Make kajituma sana mtume, kashughulika sio ya kawaida, anakwenda huku ana nani huko. Sawa, masahaba wanamuuliza hilo swala, mbona hivi ya Rasulullah, mengine si tunaweza kutekeleza, unakwenda kwa hiki una nani hivi na nini, baada tu ya kusikia kifo cha kijana haujatulia. Sikiliza majibu Mtume sallallahu alaihi wasallam anawajibu masahaba zake, inni akhafu an tasbiqana ilayhi almalaika fataghsiluhu kama ghasalat Handhala. Allahu akbar! Mimi ninahofia tukizembea malaika wanaweza kuja kutangulia wakafanya ile kazi tungefanya sie na kumuosha kama walivyomuosha Handhala. Kwa hiyo nataka tupate nani ya kufanya hiyo kazi, wasitutangulie kama walivyotangulia kwa Handhala. Nafata kama walivyomuosha Handhala. Ndio maana nafanya nini? Ndio maana unaona hizi kasi na nini na kwenda na harakia na hivyo ni kuharakia hilo. Unaona, huyo ni sahaba.
Miaka mingapi ndani ya Uislamu? 6. Unaona, Mtume anatoa bishara njema. Hizi haraka mnaona mnaharakia.
Al Huda, mwongozo wa jamii.